Msanii Diamond Platnumz amejikuta akiwa kwenye kisanga kizito kinoma noma na mashabiki zake kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya kuachia video ya wimbo wa Mapoz. Na hiyo ni kwa sababu video vixen ambaye alishuti naye kwenye hiyo video alikuwa ni mrembo kinoma noma, yani ni mweupe kama chotara fulani hivi. Kwa hiyo mashabiki wakasema kwamba huenda Diamond Platnumz akamchiti ZUCHU kwa huyo mwanamke, yani Diamond Platnumz anaweza kuwa na huyo mrembo na akamwacha kabisa ZUCHU kwa sababu mrembo huyo anaonekana kadamshi kinoma kuliko ZUCHU. Sasa hatimaye Diamond Platnumz mara baada ya maneno kuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii ameamua kuibuka na kujibu kuhusiana na hizo story ambazo zimekuwa kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na taarifa ambayo nimekuandalia ya Diamond Platnumz kutolea ufafanuzi kuhusiana na ile video ambayo ameonekana akiwa na huyo mrembo na watu kuhusianisha kwamba anaweza akampiga chini ZUCHU na kumchukua mrembo huyo. Kabla sijaendelea, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates na hii ni Mali Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Msanii Diamond Platnumz amejikuta akijibu kuhusiana na hilo sakata mara baada ya shabiki yake kumchokoza kwenye comments. Msanii Diamond Platnumz aliposti picha kupitia akaunti yake ya Instagram na picha hizo alionekana akiwa na mrembo ambaye alishuti naye kwenye video ya Mapoz, yani video vixen. Sasa kuna shabiki alikuja chini ya comment akamuuliza Diamond Platnumz kwa kuandika kwamba ZUCHU na huyo mwanamke bora ni yupi sasa? Ndipo msanii Diamond Platnumz akaja chini kumjibu kwa kumwambia kwamba bora ni ZUCHU ndiyo maana yupo ndani, yani akimaanisha kwamba mwanamke bora zaidi ni ZUCHU ndiyo maana ameamua kumweka ndani. Kama huyo mrembo ambaye tunamuona kwenye video angekuwa ni bora zaidi, basi angemweka ndani huyo na angeachana na ZUCHU, lakini kwa kuwa ZUCHU ndio yupo naye, basi ZUCHU ni bora zaidi kuliko hata huyo mrembo. Na jibu hilo ambalo amelitoa Diamond Platnumz imezua gumzo kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii. Kama unavyojua, Diamond Platnumz kila anachokifanya ni stori kubwa kwenye mitandao ya kijamii, hususan mambo yake ya mahusiano. Kwa hiyo hapa amemtetea ZUCHU na amesema kwamba ZUCHU ni bora kuliko wanawake wote, kama wangekuwa bora au wengine basi hao angewaweka ndani. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wanajiuliza kuhusiana na zile video ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii, Diamond Platnumz akiwa na mrembo mwingine wakati wanashuti video ya Mapoz, basi ameamua kufunga huu mjadala kwa kuwaambia watu kwamba ZUCHU ni bora kuliko huyo mwanamke ambao watu wengi wanasema kwamba huenda Diamond Platnumz akawa naye huyo na akachana kabisa na ZUCHU. Andika maoni yako hapo chini ya comment kuhusiana na hii kauli ambayo Diamond Platnumz ameitoa. Amempa vyeo ZUCHU na kumshusha huyo mrembo ambaye watu wengi wamemtaja kwenye mitandao ya kijamii. Of course mpaka muda huu hapa ngoma yake ya Mapoz imefanya vizuri kinoma noma, na huyo mrembo ambaye namzungumzia ni huyo ambaye unamuona hapo kwenye screen yako, nimeweka picha zake. Lakini pia kwenye video ya Mapoz mrembo huyo ndo alikuwa pamoja na Diamond Platnumz akiwa anamnawisha miguu, wakiwa wanacheza wote basketball, akiwa na role na Diamond Platnumz. Basi ndo huyo mrembo ambao watu wengi wanamzungumzia, na video zao zilianza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii mapema kabisa, kwa sababu kabla ya wimbo wa Mapoz haujatoka, Diamond Platnumz alianza kufanya challenge kwanza, yani alianza kurekodi video akiwa na mrembo huyo huku akiimba wimbo wa Mapoz. Hapo ndipo watu walipoanza kuzusha huu uvumi ambao Diamond Platnumz amekuja kuuzima kwa staili hiyo. Kwa hiyo hapo kifupi alikuwa anamaanisha kwamba huyo mrembo alikuwa naye kwa ajili ya kazi tu, lakini ZUCHU ni mpenzi wake ukweli, na ndiyo maana amemweka ndani. Huyu wa kazi, kazi ikiisha anaachana naye, lakini kwa ZUCHU bado atakuwepo. Andika maoni yako hapo chini ya comment kuhusiana na historia ambayo nimekuletea, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Mali Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.